Kwa hivyo nianze, hii ni ripoti ambayo imeandaliwa na Ali Juma Khamis, yeye ndio manager wa kliniki yetu. Huu ni utangulizi wa kawaida. Kawaida kliniki yetu inatoa huduma nyingi, huduma za kusafisha meno, kuziba meno, matibabu ya kuua mizizi ya hisia, root canal treatment, matibabu ya mpangilio wa meno, kupandikiza meno implant, pamoja na kuweka meno bandia. Kutoa elimu ya afya ya kinywa na meno pia ni sehemu ya kazi ambazo tunafanya. Hivi ni vitu vya routine ambayo kliniki hii ya meno imekuwa ikifanya. Kwa kliniki ya meno hapa kuna huduma za msingi na pia kuna huduma za ziada kidogo ambazo zimekuwa ni huduma za kibingwa, tunasema specialized services katika services. Pia matibabu ya kuua tundu za mizizi, haya ndio matibabu ambayo tunafanya sana. Pengine nusu ya wagonjwa wetu wanakuja wakiwa na shida inayofanana na hiyo na kulazimika kufanyiwa matibabu ya kuua mishipa ya hisia. Sababu ya kufanyika matibabu ya kuua mishipa ya hisia mengi kwenye kliniki kama ya kwetu, tafsiri yake ni kuwa watu wana tabia ya kuchelewa kufika hospitali. Wanafika hospitali baada ya kuwa hajalala jana usiku. Pengine nusu ya wagonjwa wetu anakuja hapa, sababu iliyomleta for the first time ni kuwa jana hakulala usiku, amekuja. Ukiwa hujalala usiku jana, tafsiri yake ni kuwa ukienda hospitali kama sikung'oa itakuwa ni root canal. Katika nchi ambazo zimeendelea sana na watu wanapokuwa na tabia rutini ya kwenda kwenye kliniki za meno, matibabu ya kuua mishipa hisia hayatarajiwi kuwa mengi kiasi hicho. Lakini kwetu sisi pengine 50% ya matibabu ni root canal. Root canal ni matibabu magumu, matibabu ambayo yanahitaji uzoefu, yanahitaji technique, na kwingineko pengine ni ghali sana. Hapa tunatoa katika bei ambayo watu wanaweza kuafford. Usafishaji wa kitaalamu ni jambo routine tunalofanya, na pengine watu wanatakiwa waendelee kufanya matibabu haya routine zaidi. Miezi 6 kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi 6 ni vizuri mtu akafanyiwa usafishaji wa kitaalamu. Kwa kuchelewa walau mwaka mara moja, ni vizuri ukafanya usafishaji wa kitaalamu. Unasaidia kuyaweka meno yako vizuri zaidi, lakini pia kumuona daktari kila baada ya miezi 6 kunasaidia kutambua matatizo ambayo yameanza kujitokeza, ili usifike mahala ambapo matibabu yake yatakuwa magumu zaidi au utalazimika kupoteza jino lako. Kwa hivyo tunashauri usafishaji wa kitaalamu na matibabu haya yapo na yanafanyika. Lakini tumekuwa pia tukitoa elimu sana. Tumetoa elimu ya afya ya kinywa na meno maskulini, tunatoa elimu hapa na tunatoa elimu pembeni ya kiti cha meno tunapokuwa tunatibu. Kwa hivyo kliniki yetu inafanya huduma zote hizo. Katika kliniki ya meno pia kuna idadi ya vyumba vitatu, nafikiri hii inajulikana, na vyumba vyote viko kamili, vinatoa huduma. Asubuhi viko occupied vyote na vinakuwa na madaktari, na mchana pia huduma zinakuwepo. Utaratibu wa uendeshaji wa kliniki na imekuwa ikifanya kazi katika awamu mbili, asubuhi na jioni, kwa siku zote za wiki. Mara ya mwisho tunakuja hapa tulikuwa tunafanya kazi asubuhi na jioni kwa Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini sasa hivi tumeongeza na Jumamosi, Jumapili nazo pia tunafanya kazi asubuhi na jioni. Kwa hivyo clinic ina cover siku zote za wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa. Mgonjwa akija Jumapili anapata huduma, tena akija asubuhi anapata huduma na mchana atapata huduma. Kwa hivyo kliniki yetu inafanya kazi siku zote. Katika mafanikio yetu pia rasilimali watu imeongezeka. Kwa sasa hivi tuna madaktari wengi zaidi kuliko tulivyokuwa hapo awali, na of course wengine wanatamani kuja kuendelea. Pengine tumeshaanza kuona nafasi zimeshaanza kuwa chache za kuwa accommodate kuliko madaktari tulionao ambao wangelipenda kuhudumu hapa. Kuongezeka kwa huduma za matibabu ya kinywa na meno zikiwemo huduma za mpangilio wa meno, upandikizaji wa meno. Kwa mfano mwaka uliopita Dr. Diana ambaye kwa sasa hivi ndio daktari wa mpangilio wa meno pamoja na kupandikiza meno, at least ameweza kufanya baadhi ya kesi za kufanya kupandikiza meno, implant. Implant ni huduma ambayo unarejesha sehemu jino lilopoteza, kurejesha jino mfano wa jino halisi. Manake una drill na kuweka screw ambayo ni implant, screw ambayo ina act kama mzizi wa jino, baadaye unajenga jino juu yake. Ni matibabu ghali kidogo na yanaweza yasiwe rafiki kwa watu wengi, lakini kwa watu ambao wana uwezo inakuwa ndio the best option. Kwa hivyo option ya kwanza unapopoteza jino ni kuweka implant, kwa sababu implant inarejesha jino mahala pale pale ambapo limetoka bila ya kuwepo kwa inconvenience, usumbufu, kwa sababu linarejeshwa jino moja mahala ambapo lilitoka jino moja, huchongi chochote kile. That is an implant. Tumefanya kazi kubwa ya elimu ya afya kwa watoto yatima. Kwa mfano, hii ilikuwa ni huduma ambayo madaktari hapa walishiriki kwenye kituo cha watoto yatima. Kuna sehemu inaitwa Kichakapunda.
Kwa hiyo madaktari walienda na kutoa huduma kwa watoto. Ni kazi ambayo madaktari hawaipendi sana, lakini ina baraka sana, kwa sababu inaitangaza clinic, lakini pia inasaidia watu ambao katika hali ya kawaida pengine wasingepata fursa ile. Ina save meno na ina save maisha. Pia tunatoa elimu. Clinic imerekodi vipindi kwa ajili ya maswali na majibu ya mambo ambayo watu wanajiuliza sana. Kwa hivyo tunaendelea kutoa huduma kwa jamii kutumia media ziliyopo ili watu wapate elimu ya afya ya kinywa na meno, kwa sababu tunaamini kwenye kutambua kuna nguvu kubwa sana, na tunachoangalia ni uwezekano wa watu kuepuka matatizo ya meno na kupunguza ukubwa wa matatizo yao, ili waje hospitali ndiyo, lakini kama wanaweza kuepuka matatizo hayo, that is the best for them and for the society.